Katika taarifa nyingine, mvua inapoendelea kunyesha na mafuriko kushuhudiwa katika maeneo mengi nchini, mabomba mengi ya kupitisha maji taka yanajaa kwa kiasi cha kutoweza kuyathibiti maji. Hali hiyo imesababisha hofu kwa wakazi maeneo mengi kutokana na uvundo na pia huenda kukawa na mkurupuko wa magonjwa kama vile kipindupindu. Hata hivyo, Ronald Simiyu Indagala amepata suluhisho ya kuyafungua mabomba ya maji taka kwenye mitaa ya Ngara, Makongeni na Lanmawe hapa jijini Nairobi. Mwanahabari wetu Catherine Muraget alizungumza naye na hii hapa taarifa kamili.
Asubuhi ya Jumanne tunaelekea mtaa wa Ngara hapa jijini Nairobi. Lengo letu kuu ni kumpata Ronald Simiyu Indagala atueleze anavyofungua mabomba ya maji taka. Leo tunampata eneo hili la Ngara tayari akiwa kazini. Kulingana naye, amefanya kazi hii kwa miaka 15 sasa. Lakini nini haswa husababisha mabomba haya kufungika?
Kwa vile sasa watu wamedivert yote, tuseme Nairobi mzima, kuna laini ya sewer na kuna ile ya storm water, lakini kuna watu wengine wao wanashindwa mahali penye maji, mtaro ilifunga kabisa. Sasa wameelekeza mitaro kwa sewer line. Sasa ukielekeza inaingiza mchanga, sasa mvua ikikuja inakuwa ni vigumu sana, sewage iwe inafunga kila mara.
Atajua vipi kama bomba hili limeanza kuteremka namna inavyostahili?
Sasa unaingia mpaka usikie hukumu kabisa, usungushe na nguvu, hapo ndio unajua imefungia. Alafu sana sana sewage inapenda kufungia mahali kona iko. Sasa ukienda kwa kona, wao wamejaribu kuweka manhole, ndio wanajua hapo ndio sewage huwa inafungia kabisa kabisa. Alafu iko na uchafu ndani, yafaa unajitolea pia, unaingia ndani unatoa uchafu. Ukiogopa ufungue tu kiasi, kesho yake huwa inafunga. Mpaka ujitolee, uingie ndani utoe uchafu, mchanga, ndio sewage inakaa.
Licha ya athari anazopitia kutokana na kazi hii, Simiyu hajakata tamaa. Anaeleza kuwa mara nyingi yeye hupatwa na magonjwa, lakini anapenda kazi hii kwani inampa riziki ya kila siku ambayo inamsaidia yeye kujikimu kimaisha na familia yake.
Hiyo sewage huwa inakuwa zile huwa unapata typhoid kila mara. Sasa lazima uwe na dawa ya ciprofloxacin. Ukitoka hapo unameza hiyo dawa na maziwa pia unakunywa. Bila kufanya hivyo, baada ya siku 3 hivi unajikuta uko mdhaifu kiasi, pata na typhoid.
Haya ndiyo mabomba ambayo tayari Simiyu ameyafungua. Hata hivyo, ana ujumbe huu kwa serikali na pia wakazi maeneo haya.
Ningeomba tu serikali, sio serikali peke yake, waajiri, kwa sababu huwa nasikia maji imefunga, magari haipiti. Ni kwa vile maintenance, mitaro hawashughuliki na mitaro. Mitaro mchanga imeingia ndani mingi, sasa mvua ikikuja ile nafasi ya maji kupita inakuwa kidogo, ndio unaona barabara zimefunga maji, na ni ile kazi yenye wanasafanya.
Catherine Imuraget, KTN News, Nairobi.
Msukosuko.